Kiendelea, nikasema nikikupata nitakuuliza unipe comment yako. Yako mazungumzo ama watu wanamkompea Mbosso performance yake kwenye tamasha la Simba Day. Of course ulilitazama, lakini pia hapa umekuwepo kulishuhudia tamasha la wananchi na performance kubwa ya Zuchu. Haya maneno na watu kumkompea Zuchu na Mbosso unayazungumziaje na lipi jibu lako?
Sasa watu hawezi kuwazuia, unajua hapa ni Simba na Yanga, sio Zuchu na Mbosso. Kwa hiyo jambo lote la Yanga, shabiki wa Simba hawezi kulifurahia, atalipenda. Mwenyewe meneja wa Zuchu asijafurahi. Kwa hiyo sasa shughuli sisi wananchi, sio shabiki wa Yanga.
Hujafurahia?
Kawaida hiyo unaelewa. Umeona na vitu vya Simba, Mbosso yenyewe alivyo perform siku ya Simba, sio watu wakaita misukule, nini mazombi, kitu cha kawaida hicho kuchangamsha game.
Yeah.
Lakini kusema na compare ni vitu viwili tofauti. Mbosso kafanya yeye kivyake alivyoweza na Zuchu yeye mwenyewe kafanya kivyake kwa nafasi yake alivyoweza.
Kwa nafasi yake.
Kila mmoja kafanya show nzuri.
Turudi sasa kwenye timu yako Wanalunya, tarehe 16 umekitazama kikosi cha mtani wako hapa, hakijakupa joto lolote?
Nyuzi joto ziko 26 mpaka kwa bado tuko vizuri.
26. Ehe.
Ngumu sana kujua, unajua tamasha kama hili ni kwa ajili ya kuonyesha wachezaji. Ukiangalia kama mechi ya Simba na yenyewe walichezeka karibu wachezaji 20 na. Kwa hiyo safari ya kuelekea msimu mpya tarehe 16 ndio tutatoa maamuzi sahihi kwa Simba, kwa wachezaji waliosajili, kwa sababu Yanga anaendelea alikoishia. Yanga akishinda kwenye ngao ya jamii sio story mpya.
So story mpya.
Ya Simba tukishinda itakuwa ni story mpya. Kwa hiyo nataka kuleta picha halisi kwamba tunaendaje msimu huu.
Unaiona hiyo picha lakini?
Mpira sioni.
Eh? Au tunaondoka na paragrafu ya ngapi leo?
Sana.
Mimi nikushukuru sana Kim.
Pamoja.
Shukrani kaka.